Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Watazamaji wapendwa, hiki ni kipindi kipya kwa jina Mazuri ya Uislamu. Kipindi hiki tunawazungumzia wasikilizaji wote kwa ujumla, wa matabaka mbalimbali, wa dini zote, wakubwa kwa wadogo, lakini zaidi tunaowalenga hapa leo ni wale wasiokuwa Waislamu, wale ambao hawajabahatika kuona nuru ya Uislamu na mwangaza wake. Ndipo tukawakusudia wao kipindi kama hiki kueleza kwanza mazuri ya dini hii ya Kiislamu. Uislamu, dini hii, mambo yake yote ni mazuri na mambo yake yote ni maslahi kwa wanadamu. Ni dini ya uadilifu na usawa, ni dini inayoleta mshikamano, mapenzi na undugu, ni dini ya ilmu na vitendo, ni dini ambayo inaongoza na kumpeleka mwanadamu katika yale yote yaliyokuwa sawa. Ni dini iliyokamilika, ni dini iliyoenea maisha yote, tunaweza kusema ni mfumo kamili wa maisha. Ni dini ya utekelezaji wa ahadi, ni dini ya ukweli na uaminifu, ni dini ya izza na nguvu, ni dini msingi wake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na roho yake ni ikhlas, na nembo yake ni watu kuishi kwa undugu na kusameheana. Ikiwa huu ndio Uislamu na haya ndio mazuri yake, kilichobaki tu sasa ni kwenda moja baada ya lingine katika kueleza mazuri ya dini yetu ya Kiislamu. Lakini kabla ya hapo itabidi tueleze mwanzo Uislamu ni nini, au ni nini maana yake, na kwa nini uitwe al-Islam. Imezoeleka leo dunia nzima, katika hizi dini nyingine zote utapata kila dini yanasibishwa aidha na mtume fulani au mwanzilishi fulani, na jina lile nalo likaitwa au jina lile likawa lafanana na aidha mwanzishi yule au mtume yule. Kwa mfano leo tukisema Almasihia, wengine wasema Ukristo, basi utaona imenasibishwa kwa Almasih Isa ibn Maryam au kwa Yesu Kristo wanavyosema wengine. Ukisema Alyahudia, dini hii ya Kiyahudi, basi utaona hii inanasibishwa na Yehodha, yani mwanzilishi. Na ukisema Albudhia, Buddhist, basi imenasibishwa na Budha ambaye jina lake akiitwa Budha. Lakini Alislam, huwezi ukasema dini hii imeitwa Alislam kwa sababu mtume wake aitwa Islam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini dini hatukuita Almuhammadia, imeitwa Alislam kwa sababu hili neno lina maana yake ambayo maana yake ni sifa fulani na tabia fulani. Yoyote atakayeweza kujilazimisha na sifa hiyo, basi yeye atakuwa ni Muislamu vyovyote alivyo, akiwa yeye ni Mwarabu, akiwa yeye ni mzungu, akiwa ni Mwafrika, yoyote yule. Almuhim, Uislamu si jina la mtu, wala Islam si jina la kabila. Alislam ni neno hili ambalo la Kiarabu na lina maana ya unyenyekevu au hata linatokana na amani. Alislam ni mtu kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mmoja na kukubali kwamba yeye ni dhaifu na aliyenyenyekea kwake ndiye mwenye nguvu, Allah subhanahu wa ta'ala mmoja peke yake, ambaye hajazaa wala hakuzaliwa, Allah subhanahu wa ta'ala asiye na mshirika. Tukanyenyekea kwake kwa kutekeleza yale atakayoyaamrisha na kuyaacha yale aliyoyakataza. Hii ndio maana ya Uislamu. Ama uhakika wake kila mmoja leo anafahamu. Watu huwa wako tayari kunyenyekea kwa yoyote anayemiliki au mwenye nguvu. Sisi tuamini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mmiliki, ndiye mfalme wa wafalme, ndiye mwenye nguvu, ndiye ambaye jambo lake akilitaka huliambia kuwa na likawa pekee subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Ndugu zangu watazamaji wapendwa, sisi tukitaka kujua uhakika wa Uislamu ni kunyenyekea, ni kufanya yale Mwenyezi Mungu anayoyataka, na vile vile ni kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, na hatimaye wewe kwa sifa hiyo utakuwa ni Muislamu. Zaidi tutawaelezea kwenye part ya pili ili tuthibitishe hilo kuwa hata manabii wote, kwa kuwa hii ndio ilikuwa sifa yao, walikuwa ni Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo ni dini ya kweli ya haki Uislamu.